Ndugu zangu jamani, kuna siku tulikuwa tumepumzika. We Frank sikiliza. Tulikuwa tumepumzika kivulini na majirani zangu. Akatokea kaka anakimbia vibaya sana. Anahema kweli kweli. Amebeba bonge la mfuko. Akatuambia, jamani jamani, kuna gari limeanguka mahali likadondosha sukari hizi hapa za packet. Yaani yule kaka sijui alitufanyia nini. Packet mbili tu ndo zilikuwa sukari. Packet 40 zilikuwa mchanga. Alituuzia kila packet shilingi 2000 2000.
Yaani umenunua kwanza, umenunua 42. Kwanza hapo. Sio naanzia hapo. Umenunua 42.
Yaani 2000 2000 kawauzia.
Kwa hiyo 84,000.
Na zilikuwa 40. Katika hizo mbili ndo zilikuwa ni sukari.
Jamaa kapata 80,000 ya fasta fasta.
Yaani dakika akapotea. Tulimtafuta mtaa mzima hatukumpata. Mpaka kesho jamani, tulilia nyie hapana. Anaitwa Neema.
Angepaswa kubakiza paketi moja aweke sebleni.
Mjini hiyo.
Ili story ikianza hii sema ni ya nini?
Kama kumbukumbu.
Ngoja kwanza.
Anaitwa Neema Nyiti kutoka Kivule.
Yes, ibaki paketi moja aweke sebleni afu aning'inize.
Pole Neema.
Sasa jamani, mbona umening'iniza hii sukari? Sasa nikwambie na mimi nilijua ni sukari hivyo kama wewe. Hiyo sio sukari. Ile ni mchanga tulipigwa.
Da.
Halo.
Wabongo watu wabaya sana.
Kuna watu wana roho yani si nisemeje yani kila mtu anatafuta
Nenda usiseme.
Lakini ubunifu unajua?
hela yani. Huo.
Unajua anakimbia hadi jasho linamtoka.
He's an actor.
Huyu bongo movie.
Kabisa.
Ah.